Kuna muda wanaume mi na wa appreciate sana.
Ala.
Yani kutokana na vitu ambavyo wanavifanya.
Safi.
Yani huwa najiuliza wanaume huwa wanatoa wapi pesa?
Wanatoa wapi?
Yes.
Si wanafanya kazi.
Yani pesa za ziada. Anaweza akawa mwalimu, mwanamke mwalimu. Lakini mwanaume anafanya extra. Anamtunza mpaka huyo mwalimu, analipa kodi ya nyumba, analipa school fees za watoto. Zile pesa za ziada, Oscar, huwa mnazitoa wapi?
Kwa sisi wa Afrika, familia zetu msingi mkubwa uko kwa baba. Na kwenye kizazi hiki hasa miaka hii 20 ya hivi karibuni, watoto wa kiume na vijana wengi wamepunguza kuwajibika kama mwanaume. Wanaume tunapitia mambo mengi kwenye kutafuta pesa ambayo wanawake wangejua kuna namna hata huo wanaume ungepunguza thamani ndani. Unanielewa? Kuna mahali unaweza, kuna siku unaweza ukaona kuna mboga zimekuja nyumbani, lakini mchakato wa hizo mboga kwenda kupatikana, shughuli ilikuwa kubwa sana. Mwanaume ni mtu ambaye anaweza akafanya chochote kile ili kuhakikisha kwamba familia yake inaishi na inapata huduma za msingi. Kwa hiyo kwa mujibu wa wanaume 14, 15,
Kwenye kikao cha mwisho.
Siri za wanaume zinabaki ndani ya kikao.
Kambi.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.